السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل وسلم وزد وبارك وكرم على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته ذوي شرف العظيم. أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله تعالى فقد فاز المتقون. وأحثكم على طاعة الله وطاعة رسوله في كل وقت لعلكم تفلحون. ويقول مولانا تبارك وتعالى في كتابه المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر، إلى آخر الآية. صدق الله العلي العظيم وبلغ نبينا الوفي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين وله من الشاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم فقهنا بالقرآن، اللهم اجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة، اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. Baada ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nichukue kwanza fursa hii kuwashukuru nyote ambao kwamba mmeata shughuli zenu na mambo yenu mkautenga wakati wenu kukaa katika nyumba ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Nikimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama hamtofaidika na yale ambayo kwamba tutazungumza, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asiwakoseshe thawabu za kukaa ndani ya nyumba yake. Pili, kumshukuru sahibi yangu mwalimu wangu Ustadh Ismail kunipa fursa kama hii kuzungumza mbele zenu, ni makamu yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe thabati na nguvu kwa kazi kubwa ambayo kwamba yoiendesha sehemu kama hizi. Machache ambayo kwamba ningependa tukumbushane kwa muda huu mchache, wala nisingependa mazungumzo yangu ni yarefushe sana nikawachokesha kusikiza. Khatibu mmoja alihutubu muda mrefu sana, watu wakawa wanakwenda zao, katoka mmoja mmoja mpaka bakia mtu mmoja. Akazungumza, mwisho akamwambia nakushukuru, wengine wote wameshindwa kuvumilia kukaa, wewe peke yako ndio umeweza kuvumilia kukaa mpaka sasa namaliza mazungumzo yangu. Yule bwana akasema, mimi sikukaa kwamba navumilia, mimi ndio mwenye kufunga msikiti. Sana kusubiri utoke nifunge msikiti nende zangu nyumbani. Kwa na mimi sitopenda nizungumze sana mpaka nibakie na mwenye kufunga msikiti. Ibn Umar, mtoto wa Sayyidina Umar, Abdullah ibn Umar, aliwahi kusema katika maneno yake kwamba qiwamul hayati bi arba'in, nguzo za uhai ni nguzo nne. Yani ili uhai usimame na maisha yatembee vizuri, yaende inavyotakikaniwa, kama namna unavyoona msikiti una nguzo umezuia hii silabu ya juu isiporomoke, na una nguzo nyingine za juu umezuia silabu ya juu pia isishuke.
Kama ambavyo kwamba nyumba itawekewa nguzo ili kinachoekwa juu kisianguke kikamdhuru aliyokuwa chini, basi na huu uhai nao pia una nguzo zake. Zikikosekana hizo nguzo, maisha yataanguka vibaya na watu hawatoishi vile ambavyo kwamba yahitajika waishi katika maisha yao. Akasema nguzo ya kwanza katika zile nguzo nne, asema kupatikaniwe alimun amilun biilmihi, kupatikaniwe mwanachuoni ambaye kwamba mwanachuoni huyo ataifanyia kazi ilmu yake aliyonayo. Hii ni nguzo ya kwanza. Nguzo ya pili asema kupatikaniwe jahilun la yastakbiru an yataallam, mjinga ambaye kwamba hana kiburi cha kwenda kusoma. Na mjinga si tusi, mjinga ni sifa. Kama mtu anavyoambiwa wewe ni mgonjwa, hujatukanwa sababu ni mgonjwa, wafaa upate matibabu uwe mzima. Kwa hiyo mjinga ni sifa ya mtu ambaye kwamba hajui kitu. Hii ni nguzo ya pili katika nguzo za uhai. Kisha akasema nguzo ya tatu katika zile nguzo nne, ghaniyun la yabkhalu bimalihi, kupatikaniwe tajiri ambaye kwamba hana ubakhili na mali yake, yani aweza kupeana na akaitoa. Kisha nguzo ya nne ya mwisho asema kupatikaniwe faqirun la yabi'u akhiratahu bidunyahu, fukara ambaye kwamba haiuzi akhira yake kwa kuipata dunia. Utaona hizi nguzo nne Ibn Umar amezitaja, lakini kila nguzo yafaa ifanye kazi inavyostahiki kufanya. Kisha Ibn Umar akarudi katika maneno akasema tena, idha lam ya'mal al-alimu bi'ilmihi, ikiwa yule mwenye ilmu hatofanya kazi kwa ilmu aliyokuwa nayo, istakbara aljahilu an yata'allam, yule alokuwa ni mjinga atakuwa na kibri cha kwenda kusoma, kwa sababu hatoona faida ya kuwa na ilmu ikiwa wenye ilmu wako vile, na faida gani mimi nikasome? Nguzo ile ya kwanza, alimun amilun biilmihi, mwanachuoni mwenye kuchapa kazi kwa ilmu yake. Mwanachuoni huyo huyo, idha lam ya'mal al-alimu biilmihi, asipoifanyia kazi ilmu aliyokuwa nayo, istakbara aljahilu an yata'allam, asiyejua naye pia atafanya kibri ya kwenda kusoma. Ina maana nguzo ya kwanza isiposimama madhubuti, nguzo ya pili itashindwa pia kusimama. Kisha akasema wa idha alghaniyu bakhila bimalihi, na ikiwa yule aliyekuwa nacho tajiri amezuia mali yake haipeani, baa alfaqiru akhiratahu bidunyahu, yule ambaye kwamba naye pia hana ataiuza akhira yake ili aipate dunia. Ndugu zangu, nguzo nne hizi ambazo kwamba Ibn Umar yuwazitaja, kila nguzo ina kazi yake katika maisha haya ambayo kwamba tunaishi, kwa sababu maskini ana nafasi na dauri kubwa katika maisha. Tajiri naye pia ana dauri kubwa katika maisha ya mwanadamu. Mwanachuoni mwenye ilmu ana nafasi kubwa pia katika jamii, na yule pia ambaye kwamba ni mjinga ana nafasi kubwa katika jamii. Lakini hawa watu wote kila mmoja ana kazi ambayo kwamba afaa kuifanya, na utaona kwamba kuna nguzo zikikosa kusimama madhubuti zitakosesha nguvu nguzo nyingine. Ili mjinga asimame katika haki yake ya kwenda kusoma na kutafuta ilmu, ni mpaka mwanachuoni amuoneshe faida ya mtu kuwa na ilmu, na ili yule fukara naye asiione dunia kitu, aitafute akhira, ni tajiri asimame kwa kumpa yeye haki zake. Mali alizokuwa nazo, kuna haki za watu, lisaili walmahrum, kuna yule mwenye kuomba Na kuna yule ambaye kwamba haombi lakini ataka, ana haki ya kupewa. Nguzo ya kwanza ndugu zangu, nguzo ya mwenye ilmu ni nguzo moja madhubuti sana katika jamii. Twafaa tusome. Al-Imamu Ahmad ibn Taymiyyah alizungumza maneno yake akasema, aktharu ma yufsidu dunya, mambo ambayo kwamba yaifanya hii dunia leo ikaharibika, watu wakawa wanapigana, dhiki zikaingia duniani. Arba'atu, mambo manne peke yake ndiyo yanayofanya leo dunia katika hali hii, watu kukosana, watu kukatana, mara nyingine vita vikaingia mpaka ndani ya nyumba za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Asema nisfu mutakallimin, nisfu mutafaqihin, nisfu mutatabibin wa nisfu nahwiyin. Mambo yanayoharibu dunia ni manne. Nisfu mutakallimin, hadha yufsidu albuldana, mwenye kwenda kusoma ilmu ya fatwa chache, ataka kutoa fatwa za kifiqhi, fatwa za kisheria, lakini amesoma kichache sana katika ilmu hiyo, huyu atakwenda kuharibu miji. Nisfu mutafaqihin, kuna mtu mwingine ambaye kwamba mwenye fiqhi nusu, amesoma Risalatul Jamia, akasoma Safinatun Najah, akasoma na Durarul Bahia, akasoma na Muqaddima. Huyo asema kwenye membara atakwenda kutoa fatwa za kifiqhi. Hadha yufsidu al-adyan, huyu ataziharibu dini. Wa nisfu mutatabibin, na mtu aliyekwenda kusoma ilmu ya utabibu lakini nusu, hakukamilisha kozi yake ya ile ya utabibu, tuambiwa huyu hadha yufsidu al-abdana, huyu ataiharibu mili ya watu. Wa nisfu nahwiyin, na mtu wa mwisho mwenye kuharibu ni mtu mwenye nahau chache. Hadha yufsidu lisana, tuambiwa huyu ataziharibu ndimi, sababu atakuwa zungumzi lugha fasaha. Ndugu zangu, ilmu ndiyo sifa pekee yake inayompambanua mwanadamu na viumbe wengine. Saidina Adam walipokuja kupewa amri malaika wamsujudie Adam, si kwa sababu Adam alikuwa ni mwanadamu tu, bali ni kwa sababu Adam Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimuonesha mbele za malaika kwamba huyu anayoyajua yeye, nyinyi hamyajui. Wa'allama Adama al-asmaa kullaha thumma aradahum ala al-malaika. Saidina Adam alikuwa yajua majina ya vitu vya peponi, malaika walikuwa hawajui. Kwa hiyo alipokuja kuwaambia malaika hichi ni kitu fulani, hichi ni kitu fulani, kwa sifa ya ilmu aliyokuwa nayo, Mwenyezi Mungu akawaamrisha malaika wamsujudie Adam kwa sababu ya utukufu wa ilmu aliyokuwa nayo. Lakini ukimwangalia Saidina Adam, Qur'ani yasema wa'allama Adama al-asmaa kullaha, alifundishwa majina yote. Leo sisi hutaka kusoma mpaka faslu thalith, mpaka rabi'i, mpaka thani, tunataka tuingie zibula tuswalishe. Ndio pale mtu aweza kuswalisha rakaa sita wala asijue anaswalisha rakaa ngapi. Aweza mtu akafanya jambo wala asijue kwamba hili jambo labda la haribu swala ama latengeza. Wanazuoni wawili waliwahi kuzungumza katika swala zao na zile swala zikawa za swihi. Mmoja kwa yuwaswalisha akasoma Fatiha, baada ya Fatiha akasoma sura, ile sura akaenda nayo, akifika mahali ikawa ile aya ya mbele haikumbuki. Sasa atarajia nyuma kuwe na mtu ambaye kwamba amehifadhi ile kipande cha aya, amwambie ili aendelee. Akinyamaza na watu wa nyuma wamenyamaza. Na kuna mara mbili, mara nyingine watu hunyamaza si kwamba hawajui hiyo aya, lakini wamechoka kusimama, yani hatukwambii rukuu tumalize swala.
Na mara nyingine inawezekana pia ikawa mtu hakwambii kwa sababu ile aya ambayo kwamba umeisoma sisi hatukuihifadhi, na ndiyo masaibu ambayo kama tuko nayo leo. Basi akasoma aya kwa kuuliza, akasema alaisa minkum rajulun rashid. Ni kauli alizungumza Saidina Hud kuwaambia jamaa zake kwamba muongozane, kuna mtu kati yenu mwenye kuongozana, yani akaongoza wenzake. Ameisoma ni aya, lakini atakayeelewa nyuma kwamba hii aya niliyofika mimi mbele sitambui, alaisa minkum rajulun rashid, kuna mwenye kuniongoza akanambia, kuna bwana kule nyuma ni mwenye ilmu naye pia, lakini kwa bahati mbaya ile aya aliyosoma mwenzake yeye pia hajaihifadhi, akamwambia ma nafqahu kathiran mimma taqul. Akaisoma hii aya kwa sauti, maanake unachokisoma sitaki tukitambue. Kauli ya Saidina Shuaib katika Qur'an. Almuhim, masaibu leo ya duniani yaenea, ukaona mpaka bungeni wabunge wakatiana ngumi. Si jengine ni kwamba wale waliokwenda kule kuja kueleza na kuzungumza shida za wananchi wameingia na shahadatun muzayyafa, certificate feki. Manake hakustahiki kupewa ile certificate, lakini kwa sababu ya kadha na kadha na mengi na mengineo akapewa ile certificate, akaingia katika cheo ambacho kwamba hastahiki. Ndio leo ukaona baada ya kwamba waende kule kwenda kuzungumza shida watakavyozitatua, ukaona ukageuka kwa ni wrestling sasa ama ni boxing pale ndani, watu wakatiana ngumi. Ndio Mtume akasema idha usnida al-amru ila ghairi ahlihi fantadhiru saa. Siku zote unapoona jambo limpewa mtu asiyekuwa na uwezo wa kuliendesha, subirini kuharibika hilo jambo. Manake ili jambo liende vizuri, lazima apewe mtu ambaye kwamba astahiki kuliendesha lile jambo. Ni jambo la kiilmu, apewe mwenye ilmu. Ni jambo la ujuzi, apewe mjuzi. Ikiwa ulama ulbalagha wanasema likulli maqamin maqal wa likulli maqalin maqam, kila mahali pana mazungumzo yake na kila mazungumzo yana mahala pake. Basi kwa namna nyingine pia waweza kuambiwa likulli rijalin maqam wa likulli maqamin rijal, kila watu wana mahali pao na kila mahali pana watu wao. Huwezi kwenda kumtukua makanka ukamtia theater afanye operation, na huwezi ukamtukua dokta ambaye kwamba ni specialist labda wa matumbo ukampeleka garage umwambie nitengeze hii injini yangu haingurumi. Manake yule ni kushughulikia matumbo, ukimpeleka kwenye matumbo atayashughulikia, na huyu ashughulikia gari, mpeleke kwenye gari atazishughulikia vizuri. Kila watu wana mahali pao na kila mahali pana watu wao, kwa ule ujuzi ambao kwamba mtu amemfungulia Mola Subhanahu wa Ta'ala kwake. Ndugu zangu, kusoma ni sifa nzuri sana. Al-Imamu Shafi'i rahimahullah asema raaitu al-ilma sahibuhu karimun walau waladathu aba'u li'amu walaula al-ilmu ma sa'idat rijalun wala urifa al-halalu wala al-haramu. Nimeiona ilmu mwenye nayo ni mtukufu, hata kama amezaliwa na wazazi ambao kwamba hawajui kutofautisha kati ya sufuri na o. Kuna watu hawajui kutofautisha kati ya alif na one. Yani akafanya kitu sawa sawa na kufuta alifu akaandika 1, ama sawa sawa na kufuta sufuri kisha akaandika 0. Sasa hata kama mtu anzaliwa na wazazi ambao kwamba hawajui chochote, lakini kwa kuwa yeye ana ilmu aweza akawa mtukufu sana mbele za watu. Kisha asema walaula alilmu ma saidat rijal, lau si ilmu watu wasingekuwa waheshimiwa. Wala urifa alhalalu wala alharam, hata haramu na halali pia zisingejulikana lau si watu kusoma. Tuambiwa akrimul ulama, watukuzeni wenye ilmu. Falaula alulama, lau si wanazuoni wenye ilmu, laswara nnasu kalbahaim, watu wangelikuwa ni sawa sawa na wanyama. Manake mtu angelala na mamake, angelala na dadake, kwa sababu wasingejua kwamba kuna uhalali na uharamu kati ya hayo. Lakini kwa sababu ya wenye ilmu kuzungumza na kuwaedhea wengine, kuambia hichi chafaa na hichi hakifai.
Ndio angalau leo mtu akikaa, hata kama atafanya maasia, labda atafanya kwa siri, kwa sababu ajua ninachokifanya mimi hichi ni makosa. Ndio ukaona Mtume akasema nini? Albirru husnul khuluq, wema huwa ni tabia mzuri. Wal ithmu ma haka fi sadrika wa karihta an yattali'a alayka an-nas, uovu ni ule ambao kwamba umekutia shaka ya nafsi yako kisha ukatukia watu kukuona ukifanya, huo ni uovu. Manake mvutaji bangi hawezi kuja akatawadha pale kisha akaja kibla akawasha bangi, hawezi, sababu yajua hichi ninachokifanya ni kitendo kibaya. Atatafuta mahali akajifiche mbali na watu, labda mtasikia harufu tu, wavuta bangi hapo, lakini mwenyewe hamuone anaivuta. Manake jambo chafu huwezi kulifanya mbele za watu, na wema hutoona haya kuzungumza mbele za watu au kuufanya mbele za watu, lakini ni kwa ilmu ndio utatambua kwamba hili ni jema na hili ni ovu. Lakini asona ilmu, fama tufarriqu baina albahmi walbuhami, hatojua kutofauti chochote, atafanya tu munkhaniqa, mawqudha, natiha, mutaraddia, zote atakula yeye. Ndugu zangu, sifa ya mtu kuwa na ilmu ndio utaona aya za kwanza kushuka zilikuwa ni aya za Iqra, Muhammad soma, kwa sababu ukisoma utaweza kuuongoza umma, lakini ukitosoma hutoweza kuuongoza umma. Sahaba yuaja, bwana mmoja yuaja bidui mbele ya Mtume, mwambie Rasulullah, nataka kusilimu lakini nina maradhi ambayo kwamba mimi siwezi kuyaacha. Maradhi gani? Uzinifu. Napenda sana mimi. Lau bila ya ilmu wajua mtu kwamba uzinifu ni haramu, mtu aje kwambia nitaka nisilimu bwana, lakini naomba uniruhusu niwe nazini. Ikiwa una imani sana, labda waweza kumpiga kofi, na ikiwa pengine una huruma sana, waweza kumwambia nenda zako kafikirie. Mtume kwa ilmu aliyokuwa nayo alimuuliza, hili jambo ambalo kwamba unataka kulifanya, waonaje afanywe mamako? Akamwambia, nikimpata mtu amfanyie mamangu kitendo kama hicho, mimi nitapigana naye. Waonaje umfanyie mtu au muone mtu amfanyie kitendo hicho dadako? Mwambia hapana, tutakosana. Hiyo mtajia aila yake, shangazi lako, mtu wako wa karibu. Muone mtu amfanyie binti yako hichi kitendo, utasikiaje? Kama sitofurahia. Basi kaa ukijua kwamba wakati ule utakwenda kuzini, ujue ule unamfanyia kama si mamake mtu, ni shangazi lake mtu, ni dadake mtu, ni jamaa ya mtu. Kama vile unavotukia wewe kufanyiwa watu wako hicho, hata hao wengine pia nao watukia kufanyiwa hicho unachotaka kuwafanyia wao. Unaona mahali alipomweka? Yaani hajaingia katika Uislamu, lakini Mtume ataka kumhisisha kwamba le ovu unataka kumfanyia mwenzako lisukume ulilete upande wako, ndio utaweza ima kumfanyia ama kutomfanyia mwenzako. Maanake leo usijione wewe ni una akili kudhulumu wengine, lakini fikiria umedhulumiwa, utasikiaje? Ukilifikiria hilo hutaweza kumfanyia mwenzako. Mtume yuataka kuweka katika moyo wake maana ya kumhurumia mwingine, lakini kwa kumfundisha. Ndio utaona mfano huu anakuja kuutumia Saidina Umar. Yule bwana amekuja takuslimu, mimi takuslimu, lakini na hichi na hichi na hichi siwezi. Ambaye slimu haina shida, hichi sitofanya, hichi sitofanya, kile nitafanya ambacho ni haramu. Yani yale ambayo kama ni haramu nitaka niyafanye, na yale ya halali pia mengine siyawezi. Sasa naomba wewe slimu tu kwanza. Akaslimu, ambaza sikiza, ukizini tutakupiga mawe. Ushaslimu manake. Na ukiritaji tukukata kichwa. Sasa khiari unao mwenyewe. Umeona mahali alipomfikisha? Slimu kwanza. Si unataka kuzini wewe? Silimu kwanza, alafu tukupe ruhusa ya kuzini. Si hutaki kuswali? Silimu kwanza, alafu tukupe ruhusa ya kutoswali. Yule bwana aliposlimu tu, mwambie sasa ushakuwa Muislamu, hukumu za Kiislamu. Ukizini tu mawe mpaka kufa. Na ukiritaji tu kiacha dini, kichwa cha katwa. Sasa it's your choice. Uamue ima upigwe mawe kwa kuzini au ukatwe kichwa kwa kuritadi. Alibakia kwenye Uislamu akashika dini vizuri. Lakini uongofu huu ndugu zangu wataka uwe katika kusoma na kuyaelewa masala vizuri na kuyapeleka mambo yanavyofaa kupelekwa. Ilmu.
Mfalme aliwaona masahiba wawili wapendana sana, lakini masahiba ambao kwamba wana ilmu, wamesoma. Mfalme hakupenda huu urafiki wa hawa watu, kama sura binadamu wengine wanavyokuwa katika mtaa au katika jamii. Kuna watu hawapendi furaha za wengine. Akiona mmeshikana vizuri, hutafuta ndia namna gani atatia fitna mukosane. Basi mfalme alikuwa na hiyo tabia, akiona watu wampendana ataka namna kwa mpaka muachane kwake yeye, basi siku yake nzuri sana kuta nimewakosanisha marafiki wawili. Ikawa hukumu yake yasema mmoja kati ya wale wawili lazima akatwe kichwa. Habari wale mabwana, ile kabineti yake mawaziri wakawafikishia habari kwamba mfalme watafuta nyinyi, mmoja wenu hapa akipatikana tu kichwa chake ni halali ya mfalme. Yule bwana akamwambia hapana, we gura, ondoka kwenye huu mtaa. Mmoja kati ya masahiba akaondoka, akaenda akaishi miji ya mbali sana, ambao kwamba ule utawala wake mfalme kule hauko. Yani kana kwamba labda mtu atoke Kenya akakae Tanzania. Kwa hiyo sheria za Kenya hazitofanya kule Tanzania, uongozi kule mwingine. Bwana akakaa kule. Habari ikamfikia mfalme kwamba mmoja kati ya wale masahiba wawili ameondoka, na yule alomtaka yule aliondoka ndio kwa yomtaka mkate kichwa. Akasema ni lazima arudi kwa namna yoyote, afanyiwe namna arudi, aje atueleze kwanza kwa nini ankimbia nchi yake, kisha kwa nini ameasi amri ya mfalme aliyokuwa amesema lazima wabakie. Yani ana maswali alikuwa ameshaweka mwenye mfalme kwamba huyu akija kwa kadha na kadha, hataki ajibu, lazima kichwa kikatwe. Lakini hapa njia ya kumleta huyu ni huyu huyu sahibake amwandikie barua, barua ya kumuita kwamba huku kuna amani, huku ni kwema, hakuna shida, ile dhiki iliyokuwepo imeshaondoka. Amwandikie barua mpelekee ili arudi. Basi akaitwa yule bwana akamwambia, umekuja hapa, lengo na madhumuni tuandikie barua mzuri ambayo itamfanya sahibako aelewe huku hakuna shida, arudi. Hilo tu peke yake. Na uko mbele ya mfalme na wajua haki yako kwamba mimi namwandikia sahibangu barua hii, aletwe aje anyongwe ama kukatwa kichwa. Nitamnasua nasua vipi katika hii hali ambayo kwamba ndugu yangu yuaja kuingia? Ilmu ndo yatumika mahali kama hapo, ndugu zangu Waislamu. Kaandika barua baada bismillahir rahmanir rahim, ndugu yangu, huku ni nyumbani, familia yako, tukuomba urudi, watu wakutamani, ile shida iliyokuweko imeshaondoka, mfalme amekusamehe haswa, amesema hana tena shida na sisi. Kisha pale mwisho akaandika sanaltaqi insha Allah, tutakutana Mungu akipenda. Nitamnasua namna gani huyu bwana? Na ile barua ujue kabla ya kupelekwa mfalme ataisoma vizuri, kisha ndo ikunjwe itiwe kwenye bahasha ipelekwe. Pale kwenye sanaltaqi insha Allah, pale kwenye in kuna alif kasra na nun sakna. Ile nun ya sakna akaiongezea shadda. Sasa angalau utaisomaje? Nun ya sakna alafu ina shadda. Mfalme akija kiangalia barua, aona barua mumtaz, ina neno hii. Kakunjwa kunjwa vizuri, katiwa kwenye bahasha, kapa mwenye farasi, wakati wa farasi mbio, kapelekea yule bwana barua. Akifika barua mzuri, nafaa rudi nyumbani. Akija mwisho kiangalia sanaltaqi insha Allah. Sababu yangu ni mtu na ilmu yake, mbona ameandika hivi? Insha Allah, hii ilikuwa lini nuni ya sakna ikaingiliwa na shadda? Lazima kuna kitu ameniwekea hapa, nikichunguze nikielewe. Ingelikuwa sisi tungefanyaje? Amekosea, wafutafuta, wapanga safari, warudi ulikoitwa. Sema pana siri hapa. Nitazitafuta inna zote kwenye Qur'ani mpaka nijue inna ambayo kwamba itakuwa na munasaba na hii barua niloletewa. Kafungua Qur'ani akaanza kuzitafuta inna, inna atainaka al-kauthar, inna arsalna nuhan, inna inna, mpaka jakaona inna yasema innal malaa ya'tamiruna bika liyaqtuluka fakhruj inni laka minan nasihin. Hili neno aliamba Saidina Musa wakati alipokwenda kumpiga yule bwana kofi akafa. Siku ya pili alipoonekana atakufanya kile kitendo tena, kamba utakuwa kama jana wewe, watafutwa kule, innal malaa yatamiruna bika liyaktuluka, ufalme wa kutafuta kukuua wewe, fakhruj, toka nenda zako. Akaiangalia aya na barua akaona hapana, hii inna hii ndo hii aloipendelea, innal malaa, mimi nafuatiliwa, hakuna kurudi nyumbani hapa.
Hapa mimi ndakufa. Na lazima aandike barua ipelekwe kuonesha kwamba barua ameipokea na atarudi nyumbani. Kaandika, nitarudi nyumbani baada bismillah na himdi na swala na salamu, nitarudi huko nyumbani, kuna jamaa zangu mpya na watamani na kutamani sahibi yangu, nitarudi ikiwa mfalme amenisamehe, mpya nitarudi nije nimuone mfalme wa nchi yangu. Kisha naye pia akaandika sanaltaqi insha Allah. Pale kwenye inna pale ndio mazungumzo yalipo. Pale kwenye inna naye pia akaweka siri yake, alifu kasra kama kawaida, lakini ile nuni yake yeye akaiongezea alifu, kisha akaiwekea na shadda na sakna. Kafungwa fungwa barua, kapewa yule mtumishi aloileta, kapelekwa. Mfalme akifika akiangalia barua ajua mtu wangu yuaja. Na ndipo tunasema uongozi mpaka uwe na ilmu, sababu mfalme hakuyagundua haya. Mchezo umechezwa katikati yake na hakuelewa kuendelea nini. Sabaka akaitwa, kwamba sababu yako ameleta barua na tayari kesho kutwa pengine ataingia. Akija akisoma barua machozi yamwaika, sema sababu yangu nilimwekea kitu pale angalau aone, nilimwekea alama, hakunielewa huyu. Akienda mwisho aona sanaltaqi insha Allah. Akiangalia hii inna imeandikwa ina imevutwa na alifu na ina sakna na ina shadda. Hapana, lazima kuna kitu labda ameniwekea hapa, ima amenielewa amenijibu, au kuna kitu ameniwekea nimeniashiria. Mimi nami nitazitafuta inna zote za Qur'ani niangalie inna aloipendelea hapa ni inna gani. Akaanza kuzitafuta inna ataina, inna arsalna, mpaka akaja akapitia inna yasema wa inna lan nadkhulaha au wa inna lan nadkhulaha wa inna lan nadkhulaha madamu fiha, na sisi hatutoingia huko mida hao wako hapo, au hata yakhruju minha, kuna kitu kama hicho, hatuji huko. Akajua basi mwenzangu amenielewa, nishamwambia innal malaa, na ameniambia haji, kafunga barua, mwambia mfalme rafiki yangu yuaja, alingoja mpaka leo yuangoja, hakuna mtu alokuja. Lakini kwa ilmu, ndugu zangu, lau kungekuwa kuna ujinga wasingeweza kunasuana katika hali kama hizi. Wenye kusema wasema arrijalu arbaa, watu ni sampuli nne. Rajulun yadri wa yadri annahu yadri, kuna mtu yuwajua na yuwajua kwamba yuwajua yeye. Tuambiwa huyo fadhaka alimun fattabi'uhu, huyo ni mwanachuoni, mfuateni msome kwake. Kisha kuna rajulun yadri wala yadri annahu yadri, kuna mtu yuwajua yeye lakini hajui kama yuwajua. Bwana nitengeneza simu, wallahi msijui kutengeneza simu, ifanyika nini? Ah, nini? Ngoja nijaribu, ifanya hivi, amara imewaka. Yaani yuwajua kutengeneza lakini hajiamini. Yadri lakini la yadri annahu yadri. Tuambiwa fadhaka nasi, huyu amesahau tu, fantabihuhu, mzindueni, mwambie hey, shekhe wajua wewe, fanya kazi. Tuambiwa kuna mtu watatu ambaye kwamba rajulun la yadri, ni mtu mwingine hajui lakini yadri annahu la yadri, yuwajua kwamba hajui. Fadhaka jahilun faallimuhu, huyo ni mjinga, mfundisheni. Manake amejikubali sifa yake ya kutojua. Na wako watu, Saidina Shafi asema man qala la adri faqad afta, yoyote ambaye kwamba asema sijui, huyu ashatoa jibu lake, ashatoa fatwa. Na ndio baadhi ya ulama wakasema la adri nisfu ilmi, kule kusema sijui ni nusu ya ilmu. Usione haya kusema sijui. Ukiambiwa mtu ni mwanachuoni, si kwamba ajua kila kitu, lakini ni kwamba yajua mengi, machache ndo hayajui. Na ukiambiwa mtu ni walii, si kwamba haasi, lakini mema yake ni mengi kuliko maovu yake. Na anapofanya maasi yuko haraka kurudi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndio tofauti ya mtu mwenye kujua na asiyejua. Asiyejua hajui kabisa, lakini yule mwanachuoni ni kwamba anayoyajua ni mengi sana, asiyojua ni machache. Na yule walii wa Mwenyezi Mungu ni kwamba maasi yake ni ya kutafuta, yani mpaka umchunguze sana ndio ugundue kwamba huyu ana maasi kadhaa. Na yule asi ni kwamba yeye maovu yake ni mengi, yaonekana wazi, manake ameasi mpaka ile sura yenyewe anasema huyu ni asi. Rajulun la yadri wa yadri annahu la yadri, kuna mtu ambaye kwamba hajui na yuwajua kwamba hajui yeye. Fadhaka jahilun faallimuhu, huyu ni mjinga, nendeni mkamfundishe. Kisha mtu wa nne, mtu hatari sana ulimwenguni huyu, rajulun la yadri wa yadri annahu yadri, jitu halijui lakini nafsi yake yamwambia yeye mwanachuoni.
Hajui kabisa, zuzu daraja ya mwisho, lakini akili yake yamwambia yuatambua kila kitu. Ukiuliza kuhusu mpira, yeye amekaa na wachezaji mpira, ajua kila kitu. Ukizungumza kuhusu siasa, kina Raila na Uhuru ndugu zake yuakaa nao meza moja. Mkizungumza kuhusu chochote katika jamii, yeye hilo jambo ndiyo mwenye kulitungia sheria. Rajulun la yadri wa yadri annahu yadri, yeye hajui, lakini fikra za mwambia mimi ni mwanachuoni, mimi ni alim. Hawa ndio watu waovu wenye kutoa fatwa ambazo kwamba hata hazieleweki katika jamii. Tuambiwa Juha alitoa fatwa siku moja, watu wakamwamini. Aliulizwa, mbona hii ardhi imetulia? Yani haiyumbi yumbi. Akasema nyinyi hamna akili, si kwa sababu asubuhi watu wakiamka hawa na mashariki, hawa na magharibi, hawa na kusini, watu watawanyika ulimwengu. Sasa ile ardhi inakuwa kila mahali kuna uzito. Lakini lau watu wote wangesema leo twendeni sehemu moja, hii ardhi lazima ingekaa vibaya. Maana uzito ungekuwa kwa sehemu moja. Watu kwa fikra zao wakaona ni maneno maakul, huyu bwana ana akili huyu. Siku moja kwenye jeneza wakamfuata akamwambia, bwana kumefiliwa, tutapeleka jeneza mazikoni. Sasa hebu tupe sheria, tufahamu tusimame wapi kwenye jeneza, mbele ya jeneza, nyuma? Akasema hakuna shida, nyite popote, mbele, nyuma, katikati, yani mtakapotaka nyinyi simameni, lakini tu msiwe ndani ya jeneza, maana mtakwenda kuzikwa. Akaonekana huyu hakusoma, atatembeaje mtu ikiwa ndani ya jeneza? Sasa watu sampuli hii ambao kwamba hawajui, lakini fikra zao zawaambia wanajua, wamejaa sana katika mitaa yetu. Mwezi ukiandama atakwambia ule mwezi wa jana ule. Wewe umeuona leo, watuambiaje wa jana ule mwezi? Nyinyi mmefunga jana? Ah, nyinyi mmefunga kuchelewa bwana. Watu wameanza juzi. Eid ni leo bwana, nyinyi mbona mmefunga leo? Yaani kuna watu kwa hizi fatwa kuzitoa wepesi sana. Ukifuatilia alikimbia madrasa faslu awwal. Pengine alirudishwa kwa fee akaenda kabisa, au alitaka kuadhibiwa na ustadhi akaogopa vikoto akaenda hakurudi. Lakini kwenye fatwa yuko mstari wa mbele kuzipeana. Ndugu zangu, tusomeni. Taallam falaisa almar'u yuladu aliman. Mshairi asema soma kwa sababu mtu huhazaliwi akiwa ni mwanachuoni. Walaisa akhul ilmi kaman huwa jahil, na mwenye ilmu hawi sawasawa na mjinga. Tafaqah fa inna alfiqha afdalu qaid, jua ilmu ya fiqhi kwa sababu fiqhi ndiyo mwongozo wa ibada zako. Soma. Idha rumta fi sharafin marumin fala taqna bima duna nujumi. Imam Shafi asema unapokusudia jambo usitosheke na vitu vidogo. Soma, nenda mbali katika kusoma. Kadri ilmu inavyokuwa chache ndiyo kadri unavyoweza kuwakufurisha wengine. Mmoja katika ulama anasema idha qalla ilmu almar'i kathura inkaruhu, inapokuwa chache ilmu ya mtu kupinga kwake huwa kwingi sana. Kitu cha kifai, bid'a, shirki, hajui. Manake ilmu yake iktasara ala dhalika alhad, imekomea hapo kwamba hichi kitu hakifai, hichi kitu. Kasome ndugu yangu, waweza kuhukumu jambo ni makosa, kumbe mkosa ni wewe, si lile jambo. Wa idha kathura ilmu almar'i qalla inkaruhu, na ilmu ikiwa ni nyingi sana kupinga huwa ni kuchache sana. Imam Shafi katika madhehebu yake, ndugu zangu, kunuti katika swala alfajiri kwake ni ab'adh. Ustadhi mwadhini dakika ngapi? Ab'adhu sala katika zile sunan kuna hayat na ab'adh. Hayat la yanubu anhu sijdatu sahwi, lakini ab'adh mpaka usujudu sijdatu sahwi. Na katika ab'adh katika madhahibi al-Imam Shafi'i rahimahullah, ukikosa kuleta kunuti katika swala alfajiri lazima ulete sijdatu sahwi. Ndio madhehebu ya Shafi. Madhehebu ya Abu Hanifa hakuna hili. Imam Shafi alitoka zake akaenda Baghdad akaswali msikiti wa al-Imam Abu Hanifa rahimahullah. Abu Hanifa hayuko, walioko ni wanafunzi wake, na wanafunzi wake wajua hakika kwamba huyu ni Shafi, Muhammad ibn Idris Shafi, na madhehebu yake swala alfajiri kunuti ni katika baadhi.
Na ameingia swala alfajiri, wakampisha kusudi tuone atafanyaje. Kapitishwa Imam Shafi akaswalisha salatul fajr, raka ya kwanza vizuri, raka ya pili kwamba aleta kunuti baada ya kurukuu alipoitadili moja kwa moja kwenye sijda, hakuleta kunuti. Walipomaliza wanafunzi aombe, ayuha al-imam limadha lam taqnut, imam mbona hukuleta kunuti? Madhehebu yako wewe kunuti ni abahadhu sala, mbona hukuleta? Asema taaduban ma'a sahibi hadha al-makan, kwa kumheshimu mwenye sehemu hii. Mwenye sehemu hii kunuti kwake hakuna, haina haja nilete kunuti sehemu ambayo kwamba hakuna. Leo mtu akiwa na ilmu kwamba bismillah kwake haileti, akipishwa mahali msikiti bismillah ipo, ataile yeye hataileta, ili aoneshe kwamba langu ndo la sawa, lenu sio la sawa. Na mwenye bismillah akipitishwa mahali ambapo kwamba hakuna bismillah, ataileta bismillah kikusudi kuonesha wale watu kwamba mimi ndo niko sawa, nyinyi. Lakini wenye ilmu na waliokuwa nazo kikweli walikuwa wakifika mahali wanaheshimu sehemu ambazo kwamba wameziendea. Ilmu, ndugu zangu, ndiyo muongozo peke yake wa mwanadamu kuweza kumuongoza katika njia ya haki. Lazima watu wasome. Kafa bililmi fakhran sukutu alhadirina wa anta qail. Mshairi asema yatosha kwamba ilmu ni fahari, kwamba waweza ukakaa mahali watu wakatulia kukusikiza wewe ikiwa wazungumza. Yatosha kwamba ni ufahari. Lakini ni kwa ilmu, ndugu zangu, sio kwa ujinga. Imam Shafi asema isbir ala murri aljafa min muallimin fa inna rusuba alilmi fi nafaratihi wa man lam yadhuq dhulla ta'allumi sa'atan tajarra'a dhulla aljahli tula hayatihi wa man fatahu at-ta'limu waqta shababihi fakabbir alayhi arba'an liwafatihi wallahi hayatu almar'i bililmi wallahi hayatu alfata bililmi wattuqa fa in lam yakuna fala i'tibara lidhatihi. Akwambia isbir ala murri aljafa min muallim, subiri, kuwa na uvumilivu wakati wa kusoma. Ilmu yataka subra. Yule Khidri, Musa alipotaka kumfuata hakumwambia wewe huna chakula, hii safari ndefu, mara kadha. Alimwambia innaka lan tastati'a ma'iya sabra, Musa huwezi kuvumilia. Huyu nabii wa Mwenyezi Mungu jamani, anaambia maneno haya, innaka lan tastati'a ma'iya sabra, ukinifuata nataka uwe na uvumilivu katika safari yangu. Akajieleza Saidina Musa, alimpa sharti mbili tu, ukinifuata fala tasalni an shay'in, usiniulize kitu na uwe mvumilivu. Sharti mbili tu, sitaki maswali na uwe na subra. Wamekwenda mbele, hata sio mbali, mahali tu step za kuhesabu hivi, wanatoa wacheza. Khidri akamtoa mtu mmoja akamuua. Musa, hata kama unaniambia sikuulize, lakini umeua wewe. Kweli umeniambia sikuulize, lakini hilo ulilofanya mbona umeua? Akamwambia alam aqul laka innaka lan tastati'a ma'iya sabra, sikwambia kama huwezi kuvumilia wewe. Tayari ushaanza kuniuliza, nilikwambia usiniulize. Haya, wameenda mbele wakaomba lifti. Umetoka hapo umeona mtu ana gari, bwana mfikishe hapo mbele, sisijui stage za huko, mfikishe hapo mbele, naenda mahali fulani. Ha, panda twende, ima mpikipiki au gari, upande vizuri. Ukifika mbele, baada ya kushuka, shukrani bwana, utoe kisu utoboe tairi. Shukrani bwana, safari njema. Wameomba lifti kwenye dau, hawakulipa. Baada ya kuvuka tu upande wa pili, Khidri atoa gongo akalivunda lile jahazi. Ndugu yangu, tumpewa lifti bure, asante yako kuvunja dau la watu. Akamwambia alam aqul laka, husikwambia mimi huwezi kuvumilia wewe, nilikwambia usiniulize. Haya, kaomba msamaha, wakaenda mbele. Wakifika mahali kwenye mji wameona watu, jamani, tuomba maji, chakula, wakawanyima, hatutaki. Kama tuje hapa tuomba maji jamani, hakuna maji, na tunaona maji yatoka kule, hakuna maji, tutoke tuende zetu. Saidina Musa ameomba maji na Khidri hawakupewa. Wakifika kando ya mji waona ukuta waanguka. Musa ikabidi awe kibarua, yeye awe fundi Khidri. Wakaujenga ule ukuta vizuri. Musa akamwambia, basi si ukaombe kulipwa, maana umefanya kazi ya bure. Akamwambia sahadha firaqu baini wa baini, hapa ilipofikia bwana, hatuwezi kuandamana tena, nitakueleza yale matatu. Lakini lao Musa angevumilia mengine manne tungepata elimu kubwa labda.
Lakini alivumilia matatu. Akamwambia lile ule mtoto nilomuua kule, baba yake, baba zao walikuwa baba, wazazi wake ni wema, na yule angekuja kuwa muovu akaharibu jina la wazee wake. Tukaona tumuue mapema kabla hajatia ila majina baba yao. Lile jahazi ambalo kama tulilivunja pale, baada ya kupanda tukalitia bakora likavunjika. Mbele wale watu kuna mfalme. Huyo mfalme kazi yake hutoa majahazi mazuri mazuri. Kiona jahazi zuri ya kupokonya. Sasa nilivunja ili wakifika huko lisitwaliwe, lina aibu, lipite lende zake. Wewe ndo huelewi tu. Na ule ukuta ambao tumeujenga, ule ukuta, chini ya ule ukuta kuna mali za mayatima. Baba yao aliwaekea pale na akawaambia alama ya mali zenu ni huo ukuta. Kwa hiyo lau tungeuacha ukaanguka, wale mayatima wangekuja wakatafuta mali yao wangeikosa. Kwa hiyo tumeuregesha mahali pake ili wakija waone ukuta, wafukue mahali wachukue mali zao. Bwana kwa heri, wakaachana. Isbir ala murri aljafa min muallimi fa inna rusuba alilmi fi nafaratihi. Kukosa ilmu kukimbia madrasa. Kukimbia madrasa ndio ushakosa ilmu. Waman lam yadhuq dhulla taallumi saa. Imam Shafi asema ikiwa hutoonja unyonge wa ilmu kwa jisaji moja, hutoweza kuonja ule unyonge, basi mtu huyo tajarraa dhulla aljahli tula hayatihi, atakuwa mjinga maisha yake yote, kwa sababu alishindwa kuvumilia kunyongeshwa na ustadhi wake. Sababu ilmu ina tamalluq, lazima uvunjike vunjike, utanyongeshwa. Ilmu ina unyonge. Ndio mwenye taalimu akasema at-tamalluq madhmumun, kujivunja vunja na kujilegeza ni kujifanya mnyonge ni tabia mbaya sana, lakini illa fi ta'lim, wakati wa kujifundisha lazima hiyo uwe nayo, kuwa mnyonge mbele anayekufundisha lazima uwe nayo. Huwezi kuwa mtukufu mbele ya mwalimu wako. Ilmu yataka adabu, bila ya adabu hakuna kitu. Waman fatahu ta'limu waqta shababi, Imam Shafi asema yoyote ambaye kwamba itampita kusoma wakati wa barobaro wake, fakabbir alayhi arba'an liwafati, mtu huyo mpigie takbira nne, ashakufa. Allahumma fil lahu warhamhu waskinu fil janna. Kama yuko kama yatembea. Ndio mtaalimu akasema akhul ilmi hayyun khalidun ba'da mautihi, mwenye ilmu yuko hai milele hata baada ya kufa. Tumewataja wanazuoni hapa, Shafi, Abu Hanifa, kina nani tumewataja, wako wapi? Wamechelewa, labda watakuja baadaye. Hawapo, lakini majina yamebakia sababu ya ilmu walizokuwa nazo. Waman fatahu ta'limu waqta shababihi fakabbir alayhi arba'an liwafatihi, aliokosa ilmu mpige takbira nne, huyo ashakufa huyo. Wa dhul jahli maitun wa huwa yamshi ala thara, mjinga huwa ashakufa hata kama yuatembea. Mumuona yule atembea, lakini ni maiti huyo. Yudhannu min al-ahya'i wa huwa adim, watu wamdhania yuko hai lakini hayuko. Manake wujuduhu wa adamuhu sawa, aweko asiweko sawa sawa, hana faida. Haina ma yuwajihu la yati bi khair, takamuelekeza alete jambo lolote zuri. Kisha akasema wallahi hayatul fata, uhai wa kijana bil ilmi wattuqa, ni kwa ilmu na uchaji Mungu. Fa in lam yakuna, ikiwa hana ilmu kijana, si mchaji Mungu, fala i'tibara li dhatihi, huyu hazingatiwi haswa dhati yake. Manake aweko mahali asiweko, hafai chochote, kwa sababu hakusoma. Hata kuwa na takwa, ndugu zangu, huwezi kuwa mchaji Mungu kwa ujinga. Innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama, wale wenye kuwa na takwa ya kikweli ni wale wajuzi wenye ilmu, sababu atajua ibada ataifanya namna gani. Lakini mwanachuoni huyo huyo tuambiwa faalimun biilmihi lam ya'malan mu'adhabun min qabli ubadil wathani, yule mwenye ilmu ikiwa haifanyii kazi ilmu yake ataadhibiwa kabla ya kuadhibiwa wenye kuabudu masanamu, kwa sababu ulikuwa na ilmu wewe. Bal'am bin Ba'ura katika wanachuoni wa Bani Israili, lakini kwa ilmu aliyokuwa nayo insalakha minhu, akajitoa, hakufanyia kazi ilmu yake. Mwenyezi Mungu alimpiga mfano na mbwa, famathaluhu kamathali lkalbi in tahmil alayhi yalhath au tatrukuhu yalhath, sawa sawa na mbwa tu, ukimwekea mzigo ya roroma na ukimwacha bila mzigo ya roroma. Na alikuwa na ilmu, tuambiwa darasa lake huja watu zaidi ya 3000, lakini pamoja na ilmu yake aliangamia kwa sababu hakuenda sawa sawa na ilmu inavyomuongoza. Kisha akasema waman bighairi ilmin ya'malu, na yoyote mwenye kufanya amal, yuwasali, yuwafunga, yuwafanya ibada, lakini bila ya ilmu, a'maluhu mardudatun la tuqbalu, amali zake hurejeshwa mwenyewe, zinakuwa ignore, hazikubaliwi kwa sababu zimefanywa bila ya ujuzi, ambatisha. Ndio pale tunaona mama zetu mara nyingine huenda theater, wakitoka wana nyuzi zimebakia matumboni, kwa sababu aloingia kule ndani kwenda kumpasua yule mama Aliingia na shahada feki, hakuwa na ilmu inayomstahiki kuingia kule kupasua mili ya watu. Ndugu zangu, ilmu ni kitu muhimu sana. Ndio usia ambao kwamba nimependa nizungumze na nyinyi ndugu zangu, tusomeni. Kwangu, kwa yoyote mwingine anayesikiliza na tuona, kusoma ndiyo sifa peke yake itakayompa heshima mwanadamu. Lakini ikiwa huna ilmu, hutopewa heshima. Waweza ukawa ni mtu mzima una nywele nyeupe, lakini ukifika mahali hata usiheshimiwe kwa sababu hujui lolote. Na mtu alosoma huwa na hikma. Namalizia, Saidina Hassan na Hussein walimwona mtu mzima hajui kutawadha, mtu mzima hajui kutia udhu, na maana hakusoma madrasa, hakwenda kwa mwalimu kusoma. Sasa wakatafuta ndia, tutamwelezaje huyu bwana hajui kutawadha, ni mtu mzima, sisi ni watoto. Hassan na Hussein ni wajukuu za Mtume alayhi salatu wasalam, tutamwelezaje huyu? Mmoja akasema tujifanye sisi hatujui kutawadha. Wakamfuata. Baada mzee, bwana tumekuja tunataka utufundishe kutawadha. Na mzee yoyote huwa kama hajui hakwambii sijui, atakwambia sawa, hebu tawadheni waone. Mmoja kati yao Hassan na Hussein akatawadha vizuri mpaka mwisho. Mmoja huyu mwingine hakutawadha vizuri, akaanza na kichwa, mara ameenda miguu, ameenda mikono, yani akatawadha cha mwisho akileta katikati, cha katikati akileta mwisho hivyo. Sasa yule mzee hajui aseme huyu ndio yuko sawa ama huyu hayuko sawa. Maana yeye mwenyewe kutawadha hajui, sasa hawezi kuwa hukumu. Lakini mzee alikuwa muwazi, akamwambia ndugu zangu, mimi sijui kutawadha, hebu nifundisheni. Sababu hata sijui niseme huyu ndo ampata ama huyu ankosa, nifundisheni mimi. Ndo akamfundisha yule mzee, bwana kutawadha ni kadha. Hawakumwambia mzee hujui kutawadha, bwana tuje kukufundisha. Angekupiga kofi. Angekwambia mtoto huna adabu wewe, utatukanaje watu wazima wewe? Ha? Wewe huna baba? Hukusoma darasa wewe huna adabu. Hajui kweli, lakini sasa njia zile methodology tunazozitumia mara nyingine ndo zinawafanya watu baada ya kuwaleta wanakimbia. Natumia njia mbaya. Mfalme aliota, kama nazidisha ustadhi niambie. Mfalme aliota meno yake yametoka yote. Akaamka asubuhi akasema nitafutieni wenye kufasiri ndoto. Akaletwa bwana mmoja mwenye kufasiri ndoto. Bwana, nimeota meno yangu yote yangoka, nikibogoyo mimi. Maana yake nini? Ni bwana haraka haraka akasema, wewe watu wako wote wa familia watakufa. Ah. Watakufa watu wangu Basi kabla hawajafa utakufa wewe. Akauliwa. Akasema nitafutieni mwenye kufasiri mwingine, huyu hakuniudhi. Akatafuta bwana akamwambia, lakini ndugu yako alofasiri yule amfasiri kwamba watu wa mfalme watakufa, akauliwa. Kwa hiyo na wewe pia ukienda uwe makini. Akaenda, bwana, mimi nimeota meno yangu yote yangoka, maana yake nini? Asa maana yake mfalme wewe utakuwa na maisha marefu kweli. Watu watakuwa wakifa, wewe bado hufi. Wewe uko tu. Watu wakifa wewe uko. Utawazika watu wako, lakini wewe una maisha marefu. Ni ile ile watu wako watakufa, utabakia. Akamuua. Huyu akaja akamwambia wewe una maisha marefu, lakini watu wakifa, hakumtaja watu wake, watu wakifa utakuwa uko hai. Ni ile ile tu, lakini njia ya kupeleka zile wasail tunazozitumia. Ndio yule bwana alisimama hali hivi akasema, maabudukum tahta qadamayya, Mungu wenu yuko chini pale mmemkanyaga. Akamwambia Mungu mmemkanyaga, kauliwa. Mwingine akaja, vipi ambao bwana atuambia Mungu yuko chini ya miguu yake? Akasema hamjamuelewa nyinyi, hebu fukueni hapo chini. Wakifukua wakatoa mali nyingi sana, dhahabu, fedha nyingi. Akamwambia hapana, huyu amesema maabudukum, yani nyinyi mnachokiabudu maabudu senti kiko chini ya miguu yake, hamkumuelewa mkamua, mmemdhulumu. Lakini kwa ilmu, ndugu zangu, kwa ujinga tutahukumu vitu, tuseme hichi kitu ni haramu, kumbe sio haramu. Tuseme hichi kitu chafaa, kumbe hakifai. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقربات لنا في ديننا. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت ولي مولاها وأنت ناصرها على من عداها. اللهم الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم والعفو منكم.